Serikali ya Qatar inafikiria kujibu mashambulizi kwa Israel mara baada ya Jumanne Septemba 9 Israel kushambulia mji wa Doha na kueleza kuwa walilenga kuwashambulia viongozi wa Hamas waliokuwa mjini Doha. Waziri wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa Israel ilikuwa na sababu ya msingi kuwalenga viongozi wakuu wa Hamas aliodai kuwa walipanga shambulio la Oktoba 7, 2023 kwa Israel. Akijibu mara baada ya shambulio hilo Septemba 10, Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani amesema
تؤكد دولة قطر أنها لن تتهاون على فيما يتعلق بالمساس بسيادتها وسلامة أراضيها، بأنها ستتعامل بحزم مع أي اختراق متهور أو اعتداء يطال أمنها ويهدد استقرار المنطقة، بأنها تحتفظ بحق الرد.
Shambulio hili la kihalifu na lisilo na uangalifu ambalo limetokea hapa Doha ni uvunjaji wa mamlaka na usalama kwa nchi yetu na ni ukiukwaji mkubwa wa wazi wa kanuni za msingi za kisheria ya usalama wa kimataifa.
نعتقد أننا اليوم وصلنا إلى لحظة مفصلية بأن يكون هناك رد من المنطقة بأكمل على مثل هذه التصرفات الهمجية.
Ni miezi 23 sasa toka vita ya Israel na Gaza kuibuka mnamo Oktoba 7, 2023, huku ikisababisha maelfu ya watu kupoteza maisha, baadhi kuyakimbia makazi yao na wengine kukamatwa mateka, huku dalili za kusitisha mapigano hayo zikigonga mwamba mara kadhaa, licha ya juhudi zilizofanywa na viongozi wakubwa ikiwemo Donald Trump, rais wa Marekani, na viongozi wengine wa Umoja wa Mataifa. Jordan Mgoli, Mwangaza FM.